Ndugu zanguni, mimi nilikuwa ninapita.
Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na hapa nakuletea tukio ambalo limetokea katika shule ya Kabanga Sekondari siku ya mahafali kusherehekea kuhitimu kwa wanafunzi wa kidato cha 4, ambapo sherehe hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa mgeni rasmi ambaye ni diwani wa kata ya Kabanga ndugu Hafiz Abdallah. Lakini vile vile ilipatikana bahati ya kuwepo mbunge wa jimbo la Ngara Bwana George Ruhoro Ndaisaba ambaye alikuwa na haya ya kuzungumza. Tupate nafasi ya kumsikiliza.
Hii kazi tunaendelea nayo, na Kabanga wana bahati, wana diwani mzuri, anapenda maendeleo, anapenda wananchi wake, ananisumbua, na nawahakikishia tutaendelea kuboresha miundombinu ya hii shule mpaka kieleweke. Hiyo shilingi milioni 200 ndugu zanguni ikafanya kazi na mabweni yamekamilika. Hapo vipi? Hapo vipi? Sitosahau ndugu zanguni kazi kubwa iliyofanywa na bodi ya shule pamoja na mwalimu aliyekuwepo headmaster akisaidiwa na huyu headmaster wa sasa. Wapigieni makofi na vigelegele.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Wamefanya kazi kubwa, ujenzi umefanyika na umekamilika. Na kwa hizi ahadi nilizozitoa 2020, kabla hata sijaendelea mbele kuambia mengine niliyoyafanya, hivi ingekuwa 2025 nimekuja kuomba ubunge, nimewaletea milioni 80, nimewaletea 25, nimewaletea milioni 200, nimewaletea milioni 900 za maji. Wangapi mngenichagua kuwa mbunge? Nyosha mikono. Nataka kuona mikono ili nijue niendelee au nisiendelee. Wangapi mngenipa ubunge 2025? Asanteni sana, jipigeni makofi na vigelegele.
Maji tunakunywa kunywa, umeme tunawasha washa washa.
Kabanga oye! Nataka niwathibitishie wananchi wa Kabanga na wazazi na wapenzi wote wa maendeleo wa hii shule, hatujaishia hapo. Hivi tunavyozungumza nimeshaleta pesa nyingine. Kuna milioni 60 imefika na ujenzi wa madarasa unaendelea. Ni upendo ulioje kwa Kabanga. Nataka niwathibitishie tutaendelea kuboresha miundombinu. Mbali na hilo, ni vyema niwaambie kwenye ule mpango wa Rais Samia wa malipo wa elimu bila ada, si mnaujua? Harumu na lihika ngaha kuanzia msingi mpaka form 6, anayelipa ada ni rais wetu, mama yetu kipenzi, mama wa kuupiga mwingi, mama wa kumwagilia mioyo ya Watanzania, Samia Suluhu Hassan.
Baada ya hapo diwani wa kata ya Kabanga pia alipata nafasi ya kusisitiza kile ambacho alichokizungumza mbunge wa jimbo la Ngara. Haya ndiyo maongezi yake.
Changamoto za hii shule ni nyingi, lakini nashukuru mpaka sasa hivi na madarasa matatu yakikamilika, kwa kipindi changu tutakuwa tumejenga madarasa 9. Jumla madarasa 9. Mheshimiwa mbunge ameongea kuna pesa za tozo zilimaliza madarasa, lakini yale madarasa yaliyojengwa ni nguvu za wananchi. Wananchi jipigeni makofi, kwa sababu mlianza kujenga nyinyi yale madarasa, yalipofika juu ndio serikali ikaleta pesa za tozo milioni 25. Kwa hiyo nawashukuru wananchi, mlionyesha juhudi, na katika madarasa yote 9 wananchi ndio tulianza yale mawili. Kwa hiyo akafata manne, yakafata matatu.